Mimi ni Muislamu kwa dini, lakini nimelelewa kanisani. Kwa hiyo nimefundishwa kanisani, nimefundishwa Kilatini kanisani, na ndio maana maisha yangu yote huwa na nikiongea nawaza Kilatini. Kabla sijasema Kiswahili huwa nawaza kwa Kilatini, alafu ndio nakuja Kiswahili. Nikiandika Kiingereza nawaza kwanza Kilatini, ndio nakuja kwenye lugha hii ya sasa. Nasema hivyo kwa sababu Father Otto, marehemu Father Otto Mjerumani, wakati ananifundisha mimi, alinifundisha kitu ambacho kumbe ndio nimekitumia miaka yote hii, ambacho ni kitu cha kuleta amani kwenye jamii, kwenye nyumba na hata kwa watu mbalimbali. Anasema uso wa Mungu ukikutazama, uso wa Mungu. Najua kwenye dhana ya Kiswahili kutaja uso wa Mungu mtu anaweza kushangaa kabisa, lakini kwa Kilatini tunasema misericordia vultus, sura ya Mungu ndio ilikuwa inaniongoza mimi katika kuendesha taasisi hii. Kwa hiyo ni taasisi yenye amani, ndio maana huwezi kusikia UTPC, Mheshimiwa mgeni rasmi, imegombana na serikali hata siku hii. Hata kipindi cha amekufa Mwangosi tuliendesha mjadala na serikali, hawatasahau maisha yao. Tuna ugomvi nao lakini hatutukanani, ila matusi tulikuwa tunayazungumza ni yale ya tanaka lilafdhi yamefungwa ndani ya nidhamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuchekeshe kidogo kwa sababu kuna history kidogo. Rafiki yangu huyu mwenyekiti wa Media Club of Kilimanjaro akati anajitambulisha ameshindwa hata kuieleza vizuri. Amesema mimi ni mwenyekiti wa Kilimanjaro Press Club. Unajua kwa nini tulishindwa kuita Kilimanjaro Press Club? Kwa sababu ya neno K. Tuna K Kagera Press Club. Sasa na hii K sasa kwa kifupi itakuwa KPC. Sasa hii Media of Kilimanjaro tukisema nayo Kilimanjaro Press Club, kifupi chake kitakuwa KPC tena. Basi tukasema iwe inaitwa Media Club of Kilimanjaro. Najua nitaongea mengi baadaye huko jioni. Leo na waageni rasmi ndugu zangu, kwenye mikutano kama hii hamtaniona tena huko mbeleni. Nitakuwa nakuja tu labda kusalimia au kusema sema tu maneno machache. Leo nimemaliza muda wangu, nilikuwa na kazi ya kujenga capacity ya mkurugenzi mtendaji kwa miezi mitatu, nimemaliza. Kwa hiyo nitakuwa sipo, nitabaki kwa balozi wa UTPC. Kwa mnasaba huo, naomba niwaombe wadau wote wa UTPC walioko hapa, ule ushirikiano mzuri sana ambao mlinipa mimi, naomba sasa mumpe Ken Simbaya. Na nyewe viongozi wote wa Press Club, kwa wale ambao walikuwa wananipa ushirikiano, naomba mumpe ushirikiano Ken. Na wale walikuwa wananipiga vita usiku kucha mchana kutwa, na waombeni msimpige vita Ken. Ken sio Karsan. Ken hana ngozi ngumu ya tembo kama ya kwangu. Hana. Ukimpiga vita atawaachieni taasisi yenu, ataenda kaenjoy maisha. Na ikianguka Karsani mwingine hatafufuka kuja kuifufua. Kwa hiyo tumsaidie, tuijenge taasisi yetu. Wajumbe wa bodi, asanteni sana na washukuru. Tumekaa na nyie, fanya kazi nzuri. Naomba sana tumpe support mkurugenzi mtendaji. Kungekuwa kuna glasi hapa ningewaonyesha maana ya ukurugenzi. Mkurugenzi ni glasi ya kioo. Naomba hii tuifanye ndio iwe glasi ya kioo. Kwa hiyo bodi humweka mkurugenzi hapa hivi, ile glasi ya kioo huwekwa hapa. Maana yake ni kwamba tunamweka mkurugenzi mtendaji hapa. Sasa glasi ya kioo inataka ulinzi wa namna gani? Mkubwa sana, kwa sababu ikiponyoka tu imefanya nini? Ndio hivyo, naomba mumweke Ken kwenye Ken glasi ya miko ya kioo kwenye mikono namna hii. Rafiki yangu Ulimboka ndio tulianza naye kujenga taasisi hii tarehe 31 mwezi wa 12 2002 tulifanya mkutano mkuu, ndio uliomchagua Benjamin Ulimboka kuwa rais na Ken akawa board member. Walishindana na Mwakilili Mkilili alimshinda Ken kwa kura moja tu. Kwa hiyo bwana amesema yeye ni air traffic controller. Yeye anaongoza ndege, hakuiangusha UTPC alivyokuwa anaiongoza kama anavyoongoza ndege. Aliitua salama Morogoro. Lakini tulipita kwenye shida kweli kweli na yeye na Ulimboka, na mimi nachukua fursa hii kukushukuru sana, na kama alivyosema huwa ukiwa na rais wako, sio huyu hakuwa tu rais wa kwangu, lakini ilibidi na udugu uwemo. Tuliunganisha familia mbili. Leo mwanaye ananiita baba. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaishi pamoja. Sasa jamani, mimi nimalize hapa na waageni jamani. Kuna ile kauli mbiu ya UTPC inasemaje mkurugenzi? Hii ya kuna neno gani linatanguliwa kusemwa hapa? Kabla hili neno tunasemaje, alafu watu wanajibu hili? Tunasema UTPC, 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 Te Deum, Te Deum Laudamus.